Niko na afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz. Kwanza nikupongeze kwa kukamilisha jambo hili.
Kwanza na mimi pia nikushukuru na wewe kwa kunipongeza. Na ilianza kama utani siku ambayo nimeteuliwa, siku ya kwanza, nimechaguliwa siku ya pili, baada ya kupata nafasi na kwenda kufanya mahojiano kupitia Nyundo wa Baruani Muhunza, na nikamwambia Baruani Muhunza kwamba nimekuja Yanga Afrika kufanya mabadiliko kwa kumsaidia mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msolla na kamati ya utendaji, tukishirikiana na secretariat ambao sote tupo kwenye ile ajira. Watu walibeza sana, walisema hakuna mabadiliko yatakayowezekana, lakini kwa sababu nilikuwa najua shabaha na nilikuwa najua wapi tunapotaka kwenda, na it's just a matter of time and timing. Unajua hata katika ngumi ukimpiga mtu hapa kati chemba kidevu lazima akae. Kwa hiyo kwa namna ambavyo process imekwenda hatua mdogo mdogo, mabadiliko ni lazima kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Kwa hiyo leo kwangu mimi it's amazing day, ni siku ya furaha sana na ni siku ambayo jina langu litaendelea kubaki pale ambapo nilisema twenzetu kwenye mabadiliko. Sauti yangu ndo ilikuwa ya kwanza kabla ya kuingia makubaliano na La Liga ya kuanza mabadiliko. Watu walibeza sana, watu walisema, walibeza sana, watani walibeza, haiwezekani Yanga.
Watani wenu walibeza.
Sisi tunaambia mabadiliko yetu hayana makando kando na hayatapingwa kwa sababu yamekwenda kwenye arithmetic progression katika wale wataalamu wa hesabu, kwenye mtiririko ulio sahihi, ambao mtiririko unashirikisha wanachama wenyewe, wanaleta mapendekezo, wamechaguliwa consultant ambaye ni La Liga, katoa akafanya research ya kutosha, kasema kwa muundo wa klabu ninyi mnatakiwa kwenda hivi. Kwa hiyo leo mkutano mkuu umebariki zile athari chanya ziende kuleta kwenye katiba yetu ili kuweza kufanya mabadiliko rasmi. Kwa hiyo it's amazing day na ni jambo kubwa, na Mungu ashukuriwe. Na tuwashukuru pia wanachama 1770 waliojitokeza hapa kwa ajili ya mkutano huu. Na ni siku adhimu sana, ni siku ambayo shangwe zilizuka baada ya watu wa kumuona Mehboob Manji akitinga kwenye ukumbi. Ni siku adhimu sana kuonekana kwa kabisa kipenzi cha wanayanga, rais wa awamu ya 4 mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, kipenzi cha wanayanga, na kuonekana kabisa kwa Dr. Mshindo Mwamba Mbete Msolla alivyojipanga. It's amazing day na wanachama 100% tick. Sio kitu chepesi, ni ushirikishwaji tokea hatua ya awali. Na kama kusingekuwa na ushirikishwaji ungeona kuna makando kando. Hakuna makando kando. Watu wakiulizwa ndio, watu wananyanyua mkono walete, ndio wamenyanyua mkono walete. Kwa hiyo ni siku nzuri sana kwetu sisi, na tunakwenda kuitoa Yanga pale ilipo na kuipeleka next level, na tunakwenda kuifanya Yanga iende kiweledi zaidi. Kwa hiyo mimi nikiendelea kuwepo alhamdulillah, nikiendelea kuto kuwepo alhamdulillah, lakini kile ambacho nilijia I'm done. Kwa hiyo ukinisikia tomorrow nimebwaga nafanya shughuli nyingine, usishangae kwamba bwana tayari nimechagiza ili liende, basi twenzetu kwenye mabadiliko. I'm done with the Young Africans alhamdulillah.
Nikupongeza sana kwa hilo, lakini pia nikukumbushe tu kwamba watani wenu mnakutana nao waliwabeza kwenye hili, lakini pia mnakutana nao dabi ya Julai 3, mnakutana nao katika FA. Nini unachopenda kuambia? Salamu gani unazopenda kuwatumia?
Wasicheleweshe muda wala wasilete makando kando, tukutane muda utakaopangwa, waje muda ule ule. Yes, waje tucheze, waje tucheze, waje.
Waje? Wanasema mnakimbia.
Kwa yale magoli yao ya fluku yale, watu wana huku wanaongea na watu wengine, wao wanaanzisha mpira ujanja ujanja. Waje tu, waje, waje tu.
Shukrani sana.
Waje, asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Antonio Nugaz, afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga. Nawaambia DJ walete. Naitwa Irene Kilango, nyuma kamera ipo Hussein Malane, kwa hisani ya Marco Msumbe. Shukrani sana.
Mchele wa Tasty Aroma unapatikana kwenye maduka yote Tanzania. Pia kwa wenye maduka unaweza kutumia app ya sarafu ya Azam kuweza kuagiza bidhaa na kuletewa dukani kwako. Tupigie kwa namba 0755017073. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.